Simba mnamo tarehe 27 mwezi huu wa Novemba wanakwenda kukutana na timu ya Bravo ambayo ni katika harakati za kuweza kulitafuta basi lile kombe la shirikisho ambalo moja kati ya klabu tatu ambazo zinapewa kipaumbele kuweza kulibeba kombe hilo ama taji hilo la shirikisho barani Afrika ni Simba Sports Club na timu zingine zingine, lakini Simba ni moja kati ya timu ambazo zinaogopwa sana na ni timu ambazo zina profile kubwa, ingawa timu ambazo pia nyingine ambazo yupo katika kundi moja nazo zimewahi kuchukua ubingwa, lakini tunazungumzia issue za kihistoria ambazo pengine zimetokea huko nyuma, ni mwaka 1998 sijui 90 na ngapi, unajua. Kwa hivyo haina mashiko sana kwenye profile na standards za soka kwa sasa hivi kulingana na uwezo wa Simba na uzoefu ambao yuko nao katika mashindano haya ya kimataifa. Kwa hivyo nafasi kubwa anapewa yeye, lakini moja kati ya taarifa nzuri pia kutoka Simba ni kwamba golikipa Ayoub Lakred ameweza kupona na kuanza mazoezi mepesi ambayo yatamfanya aendelee kurejea katika hali yake ya kawaida siku hadi siku na kuweza kurejea katika kiwango chake ili kuweza kuitumikia klabu yake ya Simba Sports Club. Lakini kazini, tunaweza tukasema golini kwa Simba kuna kazi, maana kuna magolikipa ambao tunaweza tukasema wote ni first class, ambao ni magolikipa wenye hadhi ya nyota 5 ambao wanachuana katika lango lile la Simba Sports Club. Kwa hivyo kuumia kwa Ayoub Lakred kulisababisha pia kuletwa kwa golikipa huyu Musa Kamara ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ni golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheets kama sijakosea kwenye ligi yetu, na ni kipa ambaye ameingia kwenye mfumo moja kwa moja wa Simba Sports Club na uhamisho wake ulikuwa ni wa haraka sana kutokana na hiki kile ambacho kilimtokea Ayoub Lakred. Ikumbukwe tu kwamba Ayub alikuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanatazamwa sana na magolikipa ambao wanatamaniwa na klabu nyingi barani Afrika kutokana na performance yake kwenye klabu bingwa pamoja na ligi kuu, ingawa alianza msimu vibaya kwa kuweza kufungwa fungwa ovyo, lakini baadaye akakaa kwenye mfumo na akawa ni golikipa tegemezi kuliko hata Aishi Manula ambavyo alikuwa. So swali linakuja ni kwamba Aishi Manula ndio basi tena, maana sasa hivi hatumuoni hata bench. Wanakaa tu magolikipa wengine kina Ali Salim, lakini napewa taarifa hapa kwamba ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kinacheza kwenye timu za taifa ambazo zinacheza mashindano ya ndani CHAN. Kwa hivyo ataenda kuitumikia kikosi cha Taifa Stars, lakini tunaweza tukasema kwamba apewe mkono wa kwaheri pale Simba kutokana na ubora wa magolikipa ambao wapo kwa sasa hivi pale Simba. Huwezi ukasema kwamba Manula anaweza akapata nafasi ya hapa na pale, labda mashindano madogo madogo, labda Mapinduzi Cup, labda Confederation ambayo CRDB Confederation ikitokea FA anaweza akafanya. FA pia sidhani anaweza akacheza kwenye nafasi yake, lakini sidhani kama anaweza kumtoa langoni Musa Kamara. Sasa tumwangalie Ayoub Lakred ambaye ana heal kutoka kwenye majeraha ambayo ameyapata katika michezo mazoezi kule Misri ambako walienda pre-season ambako aliweza kuumia katika mazoezi na kusababisha watu wasajili golikipa haraka haraka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo tusubiri tuone ataweza kuipambania namba yake arudi kuwa kipa namba 1, maana kwa sasa hivi kipa namba 1 tunaweza tukasema ni Musa Kamara, lakini atarudi kwenye nafasi yake au ataendelea kuwa kipa namba 2, tuseme namba 2, maana Manula hatuwezi tukasema ni kipa namba 2 kwa sasa hivi, atakuwa ni kipa namba 3, Salim namba 4, Hussein Abel atakuwa ni golikipa namba 5. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ubora wa Simba kuanzia langoni mpaka katika washambuliaji. Ukiangalia wakina Ateba, wakina Mukwala, wote sasa hivi ni wa moto mno. Kwa hivyo tusubiri tuone katika mechi ambazo zinafuata, hasa hasa hii ya kimataifa ambao wanakutana na Bravo mnamo tarehe 27. Watafanya changes gani, wataingia na approach gani ili kuweza kupata matokeo. In NTV, bye bye.